Kwa majina naitwa Teofrida Martin. Mimi pia ni mtumishi katika halmashauri ya mji wa Babati nikiwa chini ya mkurugenzi Anafiso. Kwa kweli kwenye swala la ongezeko la mishahara tunashukuru Rais, nafikiri ameanza vizuri na sisi watumishi, na tuna mategemeo makubwa ambayo mama anaweza katufikiria zaidi. Tuna mategemeo makubwa na pia kwa kifupi tunashukuru kwa lile ongezeko dogo, na niwashauri tu watumishi wenzangu wafurahie kile kidogo kilichoongezeka, na pia tutamuomba mama atufikirie zaidi. Kwa kweli kile kipato kidogo tulichokipata kinatusaidia kwenye mambo mengi kupitia biashara pia, manake wajasiriamali, amini watumishi wengi wamekuwa pia ni wajasiriamali. Pamoja na mimi mnavyoniona hapa nikiwa kwenye kibanda changu ni mjasiriamali. Kwa hiyo lile ongezeko pia linanufaisha kupitia watumishi wenzangu, kwa sababu niko karibu na NMB hapa. Kwa hiyo wale watumishi walivyopata kitu chochote niliona kabisa na mimi pia kwenye biashara yangu mambo sio mabaya, kidogo napata. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Rais atufikirie zaidi watumishi. Kwa kweli serikali zote mbili niona zilikuwa hazina shida na hazina tatizo lolote. Kwa upande wa watumishi nafikiri katika hii serikali ya awamu ya sita tumenufaika na hicho ambacho ongezeko la huo mshahara ambako ni ongezeko dogo, lakini tuna matumaini kwamba mama atatufikiria zaidi. Kwa kweli issue ya kupandishwa madaraja, wamepandishwa, watumishi wengi wameshapandishwa madaraja yao na imetusaidia sisi wajasiriamali kwamba tumepata chochote walichokipata wao.
Sasa tukiambia katika upande wa biashara, tumeona awali kulikuwa na kusumbuliwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa sasa hivi mnaishije?
Mimi kwa kweli katika hilo nalizungumzia kwa namna hii, kwa sababu mimi ni mjasiriamali kama nilivyosema kwenye biashara yangu hapa, na sijaona usumbufu ambao nimeupata. Sijaona usumbufu kwangu mimi hapa ambao nimeupata. Na pia mara nyingi unakuta mimi niko kazini nimemwachia msichana, lakini sijui kupata malalamiko yoyote kwamba amesumbuliwa au amefanywa kitu chochote. Na nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya mji dada Nafiso, kwa kweli anajitahidi katika hilo, anatulinda. Na niwakaribishe watumishi wote wa halmashauri ya mji na wote watumishi wa Manyara, karibuni katika ofisi yangu iliyoko hapa karibu na NMB. Nafanya biashara ya mtumba, karibuni.
Sasa.
Mimi kwa kweli kwenye ofisi yangu nina nguo za kike na nguo za kiume na magauni kama mnavyoona na mitandio, nina kila vitu. Kwa hiyo nawakaribisha watumishi wenzangu pamoja na wale ambao sio watumishi, wateja wote ni wangu, ili tufanye kazi pamoja. Asante.